Ikiwa leo Agosti 26, 2024 ni maadhimisho ya wiki ya usalama barabarani, Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma kupitia kwa katibu wa itikadi, siasa na uenezi ndugu Jawadu Mohamed amewataka wasafirishaji kuhakikisha wanazingatia sheria ili kuepukana na ajali za barabarani ambazo zinapoteza nguvu kazi ya taifa. Aidha, ndugu Jawadu amezungumzia swala la mauaji na kupotea kwa watu katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo amewataka wananchi kuachana hoja potofu za wanaoishutumu serikali na vyombo vya ulinzi kuhusika na matukio hayo, jambo ambalo ni kuichafua serikali inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ili hali mambo hayo yanatokana na wananchi wenyewe, kama ambavyo imekuwa ikiripotiwa kwa visa kadhaa ikiwemo wivu wa mapenzi, imani za kishirikina na mengineyo. Mwenezi Jawadu amesema hayo yote wakati akizungumza na mawakala pamoja na wafanyabiashara wa usafirishaji mabasi yaendayo mkoani Iringa na maeneo mengine jijini Dodoma katika kituo cha Magorofani jijini humo.
Wiki ya usalama barabarani oye! Oye! Sasa ndugu zangu, kama ambavyo tumeelezana mwanzo, mimi ni ndugu Jawadu Mohamed ambaye ndiye katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wenu wa Dodoma. Juu ya kuja hapa ambako mnafanyia biashara, kuangalia hali zenu mnavyofanya biashara, lakini kuzungumza na nyinyi juu ya biashara zenu hizi, lakini na changamoto ambazo tuwasikiliza ambazo zinawakabili, na kwa kweli hiki ndicho ambacho tumekuja kutimiza. Kwa hiyo ujio wangu hapa ni kutimiza kile ambacho nilizungumza na kiongozi wenu hapa. Sasa la kwanza ambalo mimi nataka niongee na nyinyi, kwanza ni kuwashukuruni nyinyi kwamba mmeendelea kutumia jitihada zenu, nguvu zenu, maarifa. Mnaamka mapema sana asubuhi, mnatoka kwa ajili ya kujitafutia riziki, ambayo kwa kweli hayo ndiyo matarajio na matamanio ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kuona kila Mtanzania hasa kwa hapa Dodoma anatumia maarifa na fursa alionayo kwa ajili ya kuzalisha, kwa ajili ya kwake mwenyewe, lakini na familia yake. Sasa hilo ndilo ambalo ninyi mnalifanya hapa. Kwa hiyo la kwanza ni wahakikishieni kwamba sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu kila fursa ya mwanadodoma na namna anavyofanya fursa yenyewe, lakini kuzitathmini changamoto ambazo zinamkabili kila mfanyabiashara mdogo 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 na kuzitafutia majawabu ili kila mtu afanye biashara yake imletee tija kwa ajili ya ustawi wake. Pamoja na kwamba sisi tunaendelea kuhakikisha maslahi yenu yanakuwa vizuri, hamsumbuliwi, hamfanyiwi mambo ambayo hayafai, lakini chini ya usimamizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nyinyi sasa tuwaombeni muunge mkono chama chenu cha Mapinduzi. Hatuna chama mbadala ambacho kinaweza kuja kufanya mambo makubwa kama ambayo yanafanywa na Chama cha Mapinduzi. Ni ukweli kwamba hatujayamaliza yote, ni ukweli kwamba bado changamoto zipo kwa wananchi, lakini angalau ziko jitihada ambazo zinafanyika, ndiyo sio? Ndio. Sasa jitihada hizo tunaomba muendelee kuunga nini? Kuunga mkono. Lakini jingine ndugu zangu, niwaombeni, leo ni siku ya usalama barabarani, ni wiki ya usalama barabarani, sawa, ambayo kitaifa imeadhimishiwa hapa mkoani kwetu Dodoma. Sasa ni ukweli kwamba kadiri muda unavyozidi kusonga mbele na kadiri ambavyo tunazidi kupata maendeleo, hata changamoto za usalama barabarani zinazidi kufanya nini? Kuongezeka. Ajali zinazidi kuwa nyingi, mamia kwa mamia ya watu wanazidi kupoteza viungo vyao na wengine uhai wao kwa sababu ya ajali za nini? Za barabarani, ambayo kwa kweli hii inapoteza pakubwa nguvu ya uzalishaji na nguvu ya taifa, ambayo kila mmoja wetu sasa anapaswa kufanya nini? Kuwajibika, kwa sababu nyie si wasafirishaji hapa. Hakikisheni bana mnakuwa mnawahusia na mnaeleza bana, jameni, mnapokuwa mnasafiri hakikisheni usalama wa raia na mali zao kwenye magari na uendeshaji uzingatie nini? Sheria, kwa sababu maendeleo haya pale mbele kuna SGR pale. Hivi kama watu tutakuwa wote tumekufa, watu tumekatika miguu, tumekatika mikono, nani atapanda hivi? Kumbe basi tunahitaji kuwa salama, tunahitaji kuwa na viungo vilivyokamilika ili tuyafaidi Maendeleo haya makubwa ambayo serikali inafanya nini? Inafanya. Kwa hiyo wote lazima tuhakikishe sote kwa pamoja kwamba tunakuwa mabalozi, tunakuwa mawakala wa kuhamasisha usalama barabarani, na sisi tusiwe sababu ya kuchangia vyombo vyetu ambavyo ndivyo hivi tunavisimamia kuvunja sheria za barabarani. Hilo la pili. La tatu, tunaomba tuwaombeni sasa kama Chama cha Mapinduzi kwamba mkoa wetu wa Dodoma kwa sasa kuna taarifa za matukio mbalimbali ambayo yanahusisha hata mauaji. Kuna vifo vingi vinatokea, si tu Dodoma lakini kwa nchi nzima. Na utafiti na taarifa za jeshi la polisi zinaonesha sababu kubwa za vifo hivi, kwanza ni wivu wa mapenzi, pili imani za kishirikina, tatu ugomvi katika familia, miongoni mwa sababu zingine. Haya ndiyo yanayosababisha kupotea kwa watu. Haya yamesababisha watu kuuana, mali, vita ya kugawana mali yamekuwa sababu ya vifo vingi ambavyo vinatokea katika mkoa wetu. Sasa hatuwezi kuendelea kuwa na hali hii. Lazima sisi pia tuunganishe nguvu, tuelimishane. Kama kuna watu ambao una ugomvi nao, kusema kweli, lazima ugomvi tumalize katika njia ya mazungumzo. Kuua, kulipiza kisasi ambacho kinapelekea kupoteza uhai wa mwenzio, kutengeneza kilema, si njia ambayo inakubalika, si kwa Mungu wala kwa maadili wala kwa sheria zetu za nchi. Kwa hiyo Dodoma ili iwe salama, lazima pia na sisi tuzuie vile vyote ambavyo ni sababu ya ongezeko la vifo na matukio mabaya ambayo yanachafua mkoa wetu wa Dodoma. Na wengine ambao hawaipandii mema serikali wanayachukua matukio haya wanayafungamanisha na uongozi wa Daktari Samia Suluhu. Kila dakika wanasema rais kafanya hivi, kila dakika wanasema rais. Kumbe si jeshi la polisi linaloteka watu, kumbe si jeshi la polisi linaoua watu. Ukichunguza matukio mengi ni migogoro ya ndani kwa ndani. Hivi jamani, kila anayepotea amepotezwa na jeshi la polisi? Hamjawahi kuwa na ndugu ambaye aliwahi kupotea? Zamani watu walikuwa hawapotelei misituni, mtu anapotea mpaka miaka haonekani. Hao ni polisi wanaowateka? Jamani, watu hawagombani ndani kwa ndani. Kwenye familia hatugombani, kwenye familia watu hawadhuriani. Hivi polisi ndio wanaokaa kwenye nyumba ya kila mtu akaamrisha kwamba jamani mpiganane au muane? Ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni hoja ambayo haina msingi na mashiko kwamba watu kwa sababu wamemuona Daktari Samia anafanya mambo mazuri, hajachafuka, kwenye demokrasia yupo, kwenye maendeleo yupo, kwenye kusawisha jamii yupo, kwenye maridhiano yupo, wanamtafutia sababu ya kumchafua. Kwa hiyo ni hoja za kubumba ili waweze kumchafua, lakini yanayotokea ni matokeo ya mkanganyiko uliomo kwenye jamii zetu, na ndio maana tunawaombeni pia tujisahishe, tuondoe yale yote ambayo yanaweza yakawa sababu ya kutengeneza visa hivi. CCM oye! Oye! CCM oye! Kwa hiyo hilo pia nataka niwaombeni ili tuzuie haya ambayo yanafanya nini, yanaendelea.
Sisi kama wasafirishaji wa abiria kwa kituo hichi tulichopo sisi, huwa tunatia msisitizo sana kwa madereva wetu kuzingatia sheria za usalama barabarani na kujali matakwa ya abiria, umeelewa eh? Ikiwemo na kuto kukimbia kwenda mwendo kasi, umeelewa, na kuwatoa abiria sehemu moja kuwafikisha sehemu nyingine, kituo A kuwafikisha kituo B wakiwa salama salimini. Kwa hiyo tunachosisitiza sisi kwa madereva wetu ni kuto kukimbia au kuto ku overspeed, watembee spidi ambayo serikali imeelekeza ili kuepusha ajali, sawa, na kutunza mali pamoja na usalama wa raia wetu ambao na mimi nikiwemo mmoja wao.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata changamoto nyingi tu, wala sio ndogo. Mimi mwenyewe nikizungumza hapa, nimetoka kule Majengo, nilikuwa nafanya biashara pale Majengo ya nyanya, nikatoka nikaja kwenye zabibu. Changamoto tulizokuwa tunazipata sana barabarani ni hawa wenzetu hawa manispaa Wakija wakikuta kwa mfano umekaa hapo barabarani, unachukuliwa mizigo inarushwa kwenye gari. Hiyo inaleta picha sio nzuri. Yaani unazolewa vitu vyako vinawekwa kwenye gari wanapeleka kwamba haustahili kuuza sehemu hii. Tukaendelea na hiyo changamoto mpaka sasa hivi wengine bado wanayo, lakini sisi hapa angalau kidogo imetulia. Lakini tulipata changamoto ni nyingi sana kwa ajili ya humu barabarani kwamba haitakiwi kufanyia biashara barabarani. Kwa hiyo tunaomba kama uongozi na sisi ututambue, tufanye biashara kama wamama ambao tunajiamini, ambao wajasiriamali wadogo wadogo tutambulike.